BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr. Orange tena kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa jumla. Usisahau kusubscribe, like pia na comment, utakomentisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amefanya mabadiliko ya juu katika uongozi wa idara nyeti ya usalama wa taifa. Serikali ya DRC imezindua rasmi ujumbe wa ngazi ya juu wa mawaziri kuelekea Amerika ya Kusini kwa lengo la kuimarisha diplomasia. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi yanayojiri kwenye updates yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Kinshasa, Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameendelea kuimarisha taasisi za usalama wa taifa kwa kufanya uteuzi mpya ndani ya ANR, chombo kikuu cha ujasusi nchini. Katika tangazo rasmi lililosomwa moja kwa moja kupitia runinga ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo RTNC jioni ya Jumanne, Rais ametangaza kuwateua maafisa wawili wa juu kushika wadhifa muhimu ndani ya shirika hilo. Kwa mujibu wa amri ya Rais, Bwana Kalala Musungu Theophile Charles ameteuliwa kuwa msimamizi mkuu wa idara ya huduma za ndani ya ANR. Hii ni idara inayohusika na ukusanyaji wa taarifa za kiusalama zinazohusu mambo ya ndani ya nchi, ikiwemo ufuatiliaji wa vitisho vya usalama wa kitaifa kutoka kwa raia au taasisi za ndani. Wakati huo huo, Bwana Piema Mikobi Gasto ameteuliwa kuwa msimamizi mkuu wa idara ya huduma za nje ya shirika hilo, idara ambayo inalenga ukusanyaji wa taarifa za kijasusi nje ya mipaka ya taifa pamoja na kudhibiti shughuli za kiusalama zinazohusisha mataifa ya kigeni au mashirika ya kimataifa. Uteuzi huu unakuja katika wakati ambapo serikali ya Rais Tshisekedi inasisitiza juu ya mageuzi ndani ya taasisi za ulinzi na usalama kwa lengo la kuhakikisha ufanisi wa kulinda mamlaka ya taifa, kupambana na uhalifu wa kitaifa na wa mipakani na kulinda maslahi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani na nje ya mipaka yake. Hatua hii pia inaakisi dhamira ya serikali ya kujenga taasisi thabiti na zenye ufanisi, hasa katika kukabiliana na changamoto za usalama zinazolikumba taifa, hususan katika maeneo yenye migogoro kama vile Kivu ya Kaskazini, Ituri na maeneo mengine ya Kivu Kusini ya Mashariki mwa Kongo. Taarifa zaidi kuhusu uteuzi huu na mwelekeo wa kazi za viongozi hao wapya ndani ya ANR zinatarajiwa kutolewa na ofisi ya rais au mamlaka husika za shirika la ujasusi katika siku zijazo. Tujaribu kusubiri kwa umakini taarifa nyingine zaidi ya kuhusu viongozi hao wapya ambao wameweza kupata uteuzi kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kinshasa, serikali ya DRC imechukua hatua kubwa ya kidiplomasia kwa kupeleka ujumbe wa pamoja wa mawaziri katika nchi tatu za Amerika ya Kusini kwa lengo la kurejesha ushirikiano wa kimataifa na kuimarisha mahusiano ya ushirikiano wa kusini kusini. Ujumbe huo wa serikali unahusisha mawaziri kutoka sekta mbalimbali na unaongozwa na waziri wa nchi Bi Therese Kayikwamba Wagner, ambaye ndiye kiongozi mkuu wa safari hiyo ya kikazi ya siku 10. Pamoja naye katika msafara huo wamo waziri wa ulinzi, waziri wa mazingira, waziri wa biashara ya nje, waziri wa utamaduni, sanaa na urithi, mshauri mkuu wa rais katika masuala ya jeopolitiki na diplomasia. Ujumbe huu utazua Uruguay, Argentina pamoja na Brazil.
nchi tatu muhimu katika bara la Amerika ya Kusini, kwa madhumuni ya kutafuta ushirikiano wa muda mrefu na wa kimkakati unaolenga maendeleo ya pamoja, mabadilishano ya kiuchumi, ulinzi wa mazingira, ushirikiano wa kijeshi na kukaza urithi wa kitamaduni kati ya mataifa hayo na DRC. Akizungumza kabla ya kuondoka, Bi Therese Kayikwamba Wagner alisisitiza kuwa ziara hii ni ya kihistoria, kwani ni mara ya kwanza kwa serikali ya Kongo kupeleka ujumbe wa kiwango hiki Amerika Kusini katika kipindi cha karibu miaka 40. Hii inaashiria mwelekeo mpya wa sera ya kigeni ya DRC inayotilia mkazo mahusiano ya usawa na mataifa ya kusini, mbali na miundombinu ya kiuchumi ya kibeberu au utegemezi wa kihistoria. Katika kila nchi watakayozuru, ujumbe huo wa Kongo utakuwa na mazungumzo ya ngazi ya juu na viongozi wa serikali, wafanyabiashara, taasisi za kimataifa na mashirika ya kiraia kwa lengo la kuibua maeneo mapya ya ushirikiano, kusaini mikataba ya pande mbili na pia kuanzisha miradi ya pamoja itakayowanufaisha wananchi wa pande zote. Miongoni mwa maeneo yanayopatiwa kipaumbele ni biashara ya bidhaa na huduma, ulinzi wa mazingira na misitu ya mvua, maendeleo ya kijeshi na ulinzi wa mipaka, utamaduni na urithi wa mataifa, mabadiliko ya tabia nchi na usimamizi wa taarifa za kiardhi kupitia teknolojia ya Geoport. Serikali ya DRC inaamini kuwa hatua hii ni chachu ya mabadiliko makubwa ya kidiplomasia na kiuchumi na inaendana na maono ya Rais Felix Antoine Tshisekedi ya kuifanya nchi kuwa mdau muhimu katika ulingo wa kimataifa, hasa bara Amerika Kusini, Asia na Afrika. Taarifa zaidi juu ya mikutano na makubaliano yatakayofanyiwa zitatolewa katika siku zijazo na vyombo rasmi vya serikali. Kuwa pamoja nasi BMP TV Online kwa kupata update kama na hizi kwa kila siku. Na huu ndo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Ulikuwa na Mrs. The Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Kuwa nasi kwenye platform zetu zote, Instagram, TikTok, hata pia Facebook na YouTube. Jaribu kusubscribe, like pia na comment, utakuwa umepata update zetu kila wakati na kila siku. Asante.
BMP TV Professional Update.